Mwanadada maarufu na mtaalamu wa kuchezea mipira anaendelea kufanya yake hapa, akiendelea kunogesha burudani ambazo ni hamasa moja ya hamasa katika uwanja huu wa Mbagala Zakhem, na ndivyo ambavyo mambo yanazidi kuendelea, huku mashabiki wakiendelea kukata tiketi, lakini burudani zikiwa zinaendelea. Mwanadada ni nguri kabisa huyu, mara nyingi kwa safari nyingi za Simba yupo anaendelea kufanya yake kwa ajili ya kuweza kuhamasisha kwa staili yake. Ni mtu ambaye anajua na anaweza kuchezea mpira kwa namna ya kipekee, kwa namna tofauti. Ni ngumu kuweza kuona wakina dada wakifanya mambo haya, lakini kwa miaka hivi karibuni ya kina dada wamekwenda kujitokeza kwa wingi katika kuhakikisha kwamba wana support mpira kwa namna ya kipekee, lakini pia wao wenyewe wakiucheza, hawaishi tu kusapoti, bali wao wenyewe wakiwa wanaucheza moja kwa moja.
Mama kila dua dua kila dua aya kila dua mama kila dua mama kila dua mama kila dua mama kila dua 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 mama dua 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 mama dua. Wanangu za kiemu leo tuko pamoja, Simba za kiemu leo tuko pamoja, Simba za kiemu leo tuko pamoja. Oh, mama kila dua kila dua aya kila dua mama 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 kila dua.
Ebana, tupo na mwanadada hapa anayechezea mpira. Ebana, vipi?
Safi, niambie.
Safi kabisa. Watanzania wameweza kukuona katika matukio kama haya. Unaitwa nani?
Naomba nijitambulishe kwa jina, naitwa Hadhara Charles Mjeja maarufu Ronaldo.
Ebana Ronaldo, hivi mambo unayoona kwa Simba, kitu gani ambacho kilikuvutia sana kuweza kufanya vizuri namna hii?
Kwa kweli nimevutiwa sana. Kwanza wanatambua kipaji changu, ninapokuwa na tatizo lolote wako tayari kunisaidia. Mimi mwenyewe navutiwa pia kuwa mshabiki wa Simba.
Kipaji chako kilianza kuonekana rasmi lini?
Kipaji changu mimi kimeanza kuonekana muda sana yani. Kwanza namshukuru Rais wa Marekani ndo aliyenipa umaarufu Donald Trump. Baada ya kuniposti mitandao ya kijamii mpaka sasa nimekuwa kioo kwenye jamii, napata mialiko ya kazi mbalimbali.
Ulijisikiaje baada ya kupostiwa na rais wa Marekani?
Nilijisikia furaha sababu wameguswa, na naomba baadhi ya viongozi kama wananisikia waendelee kunisaidia pia.
Simba wameanza rasmi kufanya nayo kazi lini?
Simba mimi muda sana nafanya nao kazi, muda sana.
Ni kazi au pia wewe mwenyewe ni mpenzi na mshabiki wa Simba?
Mimi ni mpenzi pia wa Simba.
Changamoto kwenye kazi hii kubwa ni zipi?
Kama hivyo unavyoona changamoto mimi ninazokabiliana nazo upande wangu, sana sana wananibadilishia mipira, baadhi ya mashabiki wanasema natumia dawa. Sio kweli, hichi kipaji changu Mungu kanipa.
Kwa maana kwamba mashabiki wanakutuhumu wakiamini kwamba wewe unatumia dawa katika kuchezea mpira namna hii.
Kuna baadhi walikuwa wanaamini, wanasema hamna mwanamke anaofanya hivyo. Mimi nakataa, sababu nishasafiri nchi mbalimbali, nishawaona wanaonizidi wapo.
Kuna timu mbalimbali, Twiga Stars, lakini pia kuna Yanga Princess, kuna Simba Queens. Wewe huna ndoto za kuchezea timu moja kati ya hizo?
Mimi jamani, naomba niwaambie, mimi dakika 90 simalizi mwenzenu.
Kwa nini?
Nilipata matatizo kipindi cha nyuma baada ya mke wa mjomba kunichoma mwili mzima. Kwa hiyo tumboni kwa kweli nina uvimbe nilitolewa pia. Ninashindwa ile pumzi ya kuhimili dakika 90.
Ah, pole sana.
Asante.
Lakini vipi kwa namna mnavyoendelea? Mapokeo ya wanachama na washabiki wa Simba kwa upande wao wanawayaje? Mapokeo ya mashabiki wa Simba na wanachama kwako wanachukuliaje?
Kwa kweli mapokezi ni mazuri, hamasa iko vizuri. Tuendeleze michezo jamani, michezo ajira.
Pendo kama kawa.
Safi.
Pamoja sana.
Asante.